Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni CHALAMILA anusa hujuma mwendo kasi, akerwa mtoa huduma kutobadili magari miaka 9, DART yatoa msimamo, kampuni mbili kuleta mabasi 377. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia kuongoza kumbukumbu ya mashujaa leo, habari katika ukurasa wa 2. EU kuisaidia Tanzania uchumi wa buluu, dira 2050, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti limeandika Majaliwa anadi fursa za uwekezaji Belarus, habari katika ukurasa wa 2. SADC yapongeza Tanzania udhibiti wa rushwa, habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari Leo pia limeandika sekretari jela kwa kughushi wizi wa milioni 2.5, habari katika ukurasa wa 20. Mavunde yaipa jukumu STAMICO madini ya kimkakati, habari katika ukurasa wa 7. Tanzania yataja vyanzo vya uharibifu ardhi oevu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimwonyesha Rais mstaafu Jakaya Kikwete akiongoza kongamano maalum kuhusu maendeleo ya usalama wa chakula na uchumi endelevu wa buluu barani Afrika lililofanyika juzi na jana katika mji wa Hakone, Japan. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CHALAMILA alia na mwendo kasi, malalamiko ya wananchi, video za abiria wakiingia kupitia madirishani vya mwibua, mmoja ataja vinavyosibu aomba radhi, akitoa mikakati iliyopo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Albert CHALAMILA RC Dar es Salaam, ikisema pia baadhi ya video zinaonyesha mvua inanyesha na watu wameshika miavuli ndani ya magari. Adha hizi zimepokelewa kwa mikono miwili na wizara na kuanza kufanyiwa kazi na mtendaji mkuu wa DART. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Nane mlinzi wa vyakula vya watoto shuleni, habari katika ukurasa wa 12. Gazeti limeandika wanawake wapindua meza sekta usafiri, habari katika ukurasa wa 17. Kifaa muhimu ila ni hatari ikiwa utakosea hapa, habari katika ukurasa wa 11. Dar es Salaam, ingawa baadhi ya watu huchukulia kwa mzaha usafi wa taulo linalotumika kujifutia maji au unyevu mwilini baada ya kuoga, wataalamu wa afya wamebainisha kuwa usafi wake. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 11. Hayati Mkapa anavyoishi nje ya kaburi lake, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Urais Kenya moto vigogo mbana Dr. Ruto kila kona, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika mabasi 200 ya mwendo kasi kutua nchini Oktoba, ni baada ya serikali kuingia ubia na sekta binafsi. CHALAMILA asema yaratibu kilio cha wananchi, habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Samia mgeni rasmi maadhimisho ya mashujaa, habari katika ukurasa wa 4. STAMICO ya wakabidhi leseni kubwa ya uchimbaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mradi wa uchimbaji madini ya uranium kuzinduliwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mradi mkubwa wa uchimbaji wa madini ya uranium uliopo katika kijiji cha Mkuju wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko atoa wito kwa wanahabari kuhusu mashujaa. Habari katika ukurasa wa pili. Sekta ya mifugo ngozi nchini kuimarishwa, habari katika ukurasa wa 3. Merz Macron kujadili masuala mbalimbali, habari katika ukurasa wa 19. Mapigano yasiyoisha DRC, suluhisho mtutu wa bunduki au mazungumzo, habari katika ukurasa wa 9, 10 pamoja na ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. La gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni pingamizi dakika za mwisho, wanachama wawasilisha barua kwa Wasira na Nchimbi wakiwa na hoja ya hukumu ya mahakama. Mtiania asema ni njama zao. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe inasema CCM ni chama makini, kina utaratibu wake wa kuchuja na kuchambua wagombea, sina kesi yoyote kama wanavyodai na nina imani ukweli utadhihirika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Hii ni nukuu ya Lucy Mayenga. Habari picha inamuonyesha Dr. Nchimbi pamoja na Wasira. Gazeti hili limeandika TRA yatoa siku 30 wenye biashara mtandaoni kujisajili. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo biashara zinafanyika humo zinatakiwa kusajiliwa ni mtandao wa WhatsApp, Instagram, TikTok, YouTube pamoja na mtandao wa X. Gazeti limeandika ficha rufani asifanyiwe upasuaji wa moyo wa juta. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Wakati wengi wakikimbilia tiba mbadala na wengine kukata tamaa wanapogundulika na magonjwa sugu. Sarafina Adamu mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Manyara amesimama kidete na kusimulia kwa ujasiri safari yake ya kupona baada ya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Pengo kumwenzi Mkapa ni kutenda haki na uwazi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika viongozi wa dini washuhudia watu wakifa njaa Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. Zimamoto yahimiza jamii iwe na hadhari matokeo ya kufa maji. Habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenyewe limeandika Rais Samia atimiza ahadi kwa walimu. Agizo la Rais Dr. Samia limeendelea kutekelezwa kwa kishindo, ambapo hivi sasa mishahara inaingia kwa wakati, ikiwa siku ya sikukuu walimu tunapata mishahara hadi tarehe 19. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Dr. Samia mgeni rasmi siku ya mashujaa, habari katika ukurasa wa 3. Polepole azidi kuzodolewa kila kona, habari katika ukurasa wa 3. Vyama vya upinzani vaiunga mkono CCM kudhibiti upotoshaji, habari katika ukurasa wa 5. TMDA yatoa tahadhari matumizi dawa za kuongeza maumbile, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika waziri mkuu atangaza fursa za uwekezaji nchini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika serikali yazidi kufungua milango ya uwekezaji. Majaliwa waalika wenye viwanda, makampuni, wafanyabiashara kutoka Belarus kuwekeza nchini, asema Rais Dr. Samia amedhamiria kukuza uchumi wa Tanzania kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Kivumbi mchujo wa wagombea udiwani ubunge Julai 28, wajumbe kuamua Agosti 4. Habari katika ukurasa wa 3. Masauni bado kuna changamoto zinazoathiri uhifadhi wa ardhi oevu. Habari katika ukurasa wa 2. Madalali washikwa kooni uuzaji holela wa ardhi. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo lenye katika ukurasa wake mbele limeandika EU yaahidi kusaidia programu ya uchumi wa buluu.
Habari katika ukurasa wa pili. Mwani kuzalisha chakula cha kuku, habari katika ukurasa wa tatu. Mitawi awanoa maofisa habari, habari katika ukurasa wa tatu. Serikali kuimarisha maslahi ya walimu wa madrasa, Dr. Harun, habari katika ukurasa wa tatu. Ufaulu wa mitihani ya moko mjini Magharibi waongezeka, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika wataalamu EIEA kuruhusiwa kuingia Iran kwa masharti, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani, mikononi mwangu na gazeti ya Mwanaspoti lenyewe limeandika Kante ndio nakuja Simba, ateta na Mwanaspoti atuma salamu mapema. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika mwanzo mpya mikakati ya klabu hiyo leo Ijumaa ni kuanza maandalizi ya msimu ujao. Yanga yampigia hesabu Mtunisia, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania Prisons yasafisha kila kona, habari katika ukurasa wa pili. Stars yawekewa shilingi bilioni 1 CHAN 2024. Kirafiki Julai 27 ni Tanzania dhidi ya Senegal, uwanja wa Black Rhino. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika nondo za Kiemba, sababu Simba Yanga kugombea wachezaji, habari katika ukurasa wa 12. Jesus ashikilia jezi ya Gyökeres, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika huku Yamal kule Rashford, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika WAFCON leo Ijumaa ni Ghana na Afrika Kusini saa 4 kamili usiku Ralbi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Samia kuipa Stars bilioni 1 akishinda ubingwa CHAN, kocha mpya Yanga ahidi raha, Uganda yamaliza kwa ushindi michuano maalum, McKeith ataja orodha ya mwisho Harambee Stars CHAN. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba ya watoa hofu mashabiki kuhusu Mpanzu, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.